Jua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua, ninamjua, nina hakika naye aliyeniokoa, ninamjua aliye mwamba, ninamjua aliye mwamba.
Mtazamaji wangu, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni Kasisi Joseph Gachagua wa Full Gospel Churches of Kenya mjini Malindi. Siku nyingine njema ambayo Bwana amefanya, na ili tuwe katika uweponi mwake wakati ambapo tunaposhiriki pamoja neno la himizo. Bwana amekusaidia, amekupatia siku nyingine jipya, na ni siku ambayo unaweza kuendelea na kuishi kama jinsi ambavyo Mungu alivyokusudia. Nataka nisome neno la Mungu pamoja nawe katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 42 na aya yake ya pili. Kitabu cha Ayubu sura yake ya 42 na aya yake ya pili. Biblia inasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Wakati ambapo Ayubu anaponena maneno haya, anasema ya kwamba amejua ya kwamba Mungu anayaweza kufanya mambo yote. Na hivyo ni kusema ya kwamba hakuna hata lile moja ambalo haliwezi kulifanya. Wakati ambapo anapozungumza maneno haya, Ayubu yuko katika mgogoro wa maisha, wakati ambapo hali zilikuwa haziendi kama jinsi ambavyo angelitarajia. Lakini pamoja na hivyo akasema hata wakati ambapo hakuelewa ya kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea katika maishani mwake, wakati ambapo alipoona ya kwamba ni tatizo kujua chanzo cha tabu na shida ambayo anayoipitia, bali wakati ule ndio ambao aliyosema ya kwamba amejua ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote. Siku ya leo unapoendelea na siku inapoendelea kusonga, ninakukumbusha ya kwamba Mungu anaweza mambo yote. Wakati ambapo unapoendelea na shughuli za siku, wakati ambapo unapoendelea na kazi yako, wakati ambapo unapoendelea na mambo yako ambayo unayoyafanya siku ya leo, ni vizuri kukumbuka ya kwamba kama Ayubu alivyosema ya kwamba mambo yote Mungu anayaweza. Wakati ambapo tunapotazama tunaona ya kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi, na kama aliumba mbingu na nchi, na hata mwanadamu mwenyewe ni kazi ya mikono yake, ni kusema ya kwamba hakuna lile lingine ambalo ni ngumu asiloweza kulifanya. Maana wakati ambapo tunapoingia katika hali ambazo ni tata, wakati ambapo tunapoona ugumu wa maisha tunapoendelea, wakati mwingine tunakuwa na wasiwasi. Ninakukumbusha siku ya leo ya kwamba Mungu anaweza mambo yote, mambo yote ambayo utakayopitia, shida na tabu zote ambazo utakazopitia. Ni vizuri kumbuka ya kwamba Mungu anaweza mambo yote na hakuna lile ambalo ni ngumu ya kwamba lisiwezekane kwake. Na kama Ayubu alivyosema, tunamuona maisha yake jinsi ambavyo yalivyoendelea, na hata licha ya kuwa hali zake zilionekana kuwa ni tata, mwisho wake ulikuwa ni mzuri, na Mungu alidhihirisha kweli ya kwamba anaweza mambo yote katika maishani mwa wanadamu. Hali ambazo alizokuwa ndani yake, Mungu alimsaidia akazibadilisha, na maisha yake yakawa mazuri kuliko kwanza, kwa sababu Mungu anayaweza mambo yote. Hapo chini Biblia inasema ya kwamba na makusudi yake hayawezi kuzuilika. Wakati mwingine tunaona kana kwamba mambo ambayo tuliyotarajia, mambo ambayo tuliyokusudia katika maishani mwetu hayawi, na hivyo kusema ya kwamba tunaona ya kwamba yamezuiliwa na nguvu za giza. Ninakumbusha mchana wa leo ya kwamba licha ya kwamba shetani ana nguvu zake ambazo ni pinzani, lakini mwishowe ni vizuri kukumbuka ya kwamba makusudi ya Mungu hayawezi kuzuiliwa katika maisha ya mtu ambaye aliyeitanishwa na Mungu. Na hivyo siku ya leo, wakati ambapo unapoendelea, wakati ambapo unapokuwa na changamoto hapa na pale, kumbuka ya kwamba mambo ambayo unayopitia hayatazuilia makusudi ya Mungu. Wakati ambapo unapoona shida na matumaini yanaonekana kana kwamba hayapo tena, ni vizuri kukumbuka ya kwamba makusudi ya Mungu hayatazuilika. Inawezekana yale ambayo uliotarajia hata kulipokucha hakuna dalili ambayo iliyoonyesha ya kwamba yatakuwa, na hivyo ulikata tamaa na kusema ya kwamba hauoni kama kuna chochote ambacho kitakachokuwa katika maishani mwako. Maisha ya Ayubu wakati ambapo anapozungumzia maneno haya yalikuwa yanaonekana kama makusudi ambayo Mungu aliyokuwa nayo katika maisha yake yalikuwa hayatakuwa. Lakini wakati ambapo alipoendelea, hata watu wale wengine wote walipomwangalia na kusema hakuna dalili na mtu huyu ni kama ambaye amelaaniwa, lakini aliendelea kushikilia na kujua ya kwamba makusudi ya Mungu hayangeweza kuzuilika na yeyote. Mchana wa leo nakumbusha ya kwamba makusudi ya Mungu hayawezi kuzuiliwa na chochote katika maisha yako, na hivyo una jukumu la kuona ya kwamba umeachilia maisha yako mbele za Mungu na kuona ya kwamba umemwamini yeye, kwa sababu makusudi yake ni sharti na ni lazima yatatimia katika maishani mwako. Wakati ambapo unapoendelea, sauti za shetani zitakaponena katika mawazo yako, katika maisha yako, na kuambia ya kwamba makusudi ya Mungu hayatakuwa, ni vizuri kumbuka ya kwamba Ayubu anasema ametambua makusudi ya Mungu hayawezi kuzuiliwa, na kukumbusha na kutabiria ya kwamba haiwezekani makusudi ya Mungu kuzuiliwa na chochote katika maishani mwako. Unaposonga mbele na kuendelea katika siku, kumbuka ya kwamba makusudi ya Mungu ni lazima yatatimia katika maishani mwako. Inawezekana katika maisha yako umepitia mambo mengi, umekata tamaa na umeona kama hakuna matumaini katika maishani mwako, na ukumbusha ya kwamba makusudi ya Mungu bado yanaweza kuendelea na kutimia katika maishani mwako. Inawezekana hata haujaokoka, umejiingiza katika mambo mengi ambayo umeona ya kwamba yamekuzuia na haiwezekani wewe kutimiza makusudi ya Mungu au makusudi ya Mungu kutimia katika ndani ya maisha yako. Ukitoa maisha yako kwa Yesu na kumwambia, mimi niko hapa, maisha yangu nimekuachilia kwa sababu ningependa makusudi yako yatimie katika maisha yangu, Bwana Yesu anaweza kukusamehe, anaweza kukuosha, anaweza kubadilisha mkondo na mwelekeo wa maisha yako na ukawa na uwezo wa kutembea pamoja na yeye na makusudi yake yakatimia katika maishani mwako. Na hivyo labda uko hapo na unasema ya kwamba vile vile mimi niko hapa na niko na mahitaji, vile ambavyo ninavyoona maisha yangu yakiwa yamechanganyika, ninahitaji Mungu, nahitaji kuona makusudi ya Mungu yakitimia katika maishani mwangu, kwa sababu nimetambua ya kwamba mambo yote yanawezekana kwake. Basi unaweza kuamini pamoja nami tunapoomba katika jina la Yesu Kristo. Katika hitaji ambalo uliloko nalo, mwamini Mungu atakusaidia, atakutendea muujiza kama jinsi ambavyo alivyotenda katika maishani mwa Ayubu. Ninaomba na wewe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya mtu ambaye aliye na mahitaji mbele zako siku ya leo, anayesema ya kwamba leo angehitaji msaada wako, kama jinsi ambavyo ulivyoshuka na kujidhihirisha ya kwamba hakuna lile ambalo haliwezekani kwako, hakuna kusudi lako ambalo halitatimia. Bwana, ninakuomba ukaingilie kati katika maisha ya mtu ambaye anayenisikiliza na kunitazama katika sehemu yoyote yaliyo. Bwana, nikiomba ya kwamba akapokee muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya kupokea muujiza wako. Kwa hapo unasema ya kwamba ningehitaji nimpokee Bwana wetu Yesu Kristo. Vile vile nitaomba pamoja na wewe na Yesu Kristo atakusamehe dhambi. Na tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji ambaye anayesema angependa kutoa maisha yake kwako, na kuomba ukamguse, na kuomba Bwana ukamuokoe na kumfanya kiumbe kipya kuanzia leo, atembee katika upya wa maisha. Asante kwa ajili ya kumuokoa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Asante kwa ajili ya kumwamini Bwana Yesu. Kiwa mahali ulipo, iwapo uko karibu na hapa mjini Malindi, tunakaribisha kuabudu pamoja nasi kanisani katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya mjini Malindi. Ibada zetu, ibada ya kwanza ni saa 1:30 na kufika tamati saa 3:30, na ibada ya pili ni saa 4:15 na kufika tamati saa 6:30. Umekaribishwa kuabudu nasi. Iwapo uko mbali, basi unaweza kujiunga na kanisa lolote ambalo lililo karibu na wewe, ambalo linalofundisha neno la Mungu, linaloamini juu ya mafundisho yanayotokana na Mungu. Ni matumaini yangu ya kwamba siku ya leo umebarikiwa. Ninakutakia siku njema yenye baraka, nikinena ya kwamba yote yatawezekana katika maisha yako na hakuna kusudi la Mungu ambalo litakalozuiliwa katika maishani mwako. Mungu akubariki, siku njema yenye baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aha, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua, nina hakika naye aliyeniokoa. Ninamjua Aliyeniokoa. Reboshata.